Nandi. Nandi. Nisamee, nisamee Nandi, niko chini ya miguu yako Nandi, niko chini ya miguu yako. Nandi nisamee, nisamee, haki ya Mungu sirudi tena Nandi, nisamee. Najua umeolewa, najua, najua. Nitaishije mimi kodi? Haki ya Mungu sirudi tena Nandi, sirudi tena. Eh. Eh, eh. Ah, asante mama, asante, nakupenda sana. Haki ya Mungu tena, yani leo ilikuwa ishaanza kuniuma mama. Ningekuwa mgeni wa nani mimi? Eh. Nandi Bridal. Nitaongea na Mabango Kingdom, tutaleta bure tu hapo mama. Tutaleta bure. Nakupenda mama, nakupenda sana sana. Mtoto tutalia, mtoto tutalia. Eh. Mtoto tutalia. Eh, asante mama. Haki ya Mungu jamani, mimi mama mtoto wewe nitume tu Mikisalawe na yeye ndio hata usinipe nauli, mimi nitaenda tu mama. Mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani?
Hi, si pacha yule.
Nani? Bilnasi? Bilnasi hawezi jua Nandi, hawezi jua. Kwanza atakuwa busy na ile Nengatronics duka lake la iPhone lile.
Ah, hata kama mapenzi sio vile. Mambo gani ndugu yangu unataka kunitia aibu bwana hebu ah.
Nishakubaliana nikimshindwa mimi kaka Idrisa ataingia Idrisa. Kaka
Ah, ndugu yangu mambo gani sasa unawafanya?
Ash, nini?
Mambo gani una angalia, angalia.
Ash. Nini unanipigia kelele?
Hata kama mapenzi sio kwa staili, hebu angalia watu wote wanatushangaa hapa. Mapenzi gani unaongea na simu kwenye madimbwi hivi? Unachezea maji kama mtoto mdogo.
Jamani, si umenikuta kwenye starehe yangu hapa na
Mimi siwezi kukubali, achana na hivyo vitu.
Nandina. Naona kuna ibilisi kaingilia penzi letu. Hem, subiri kwanza.
Sikiliza, hebu sikiliza, achana na hayo mambo, twende nyumbani.
Niende nyumbani kufanyaje?
Twende nyumbani, wewe unafanya nini sasa hapa?
Nitakupigia kwanza, nitakupigia kwanza. Acha. Eh.
Ina maana ndugu yangu unavyoongea hapa unisikii, si ndio? Naongea kama chizi, anapita huku anatokea huku. Achana na mambo ya simu, hata kama mapenzi sio kwa staili hiyo. Watu watapita, watakuona umelanduka, watakuona chizi. Huyo Nandi yuko huko na Bilnasi, wewe unahangaika naye. Nandi sasa hivi ushamkosa, sio type yako. Mtu ashapata mtoto. Ni wakuombea dua tu wafanye mambo mengine. Wewe umeng'ang'ana Nandi Nandi, angalia sana kufanya unachota maji mtaroni, mapenzi mapenzi gani sasa hayo?
Hivi ndugu yangu una shida gani wewe? Eh? Wewe unajua tu vitu vinakuja kuja tu, unajua vinajileta eh? Eh? Wewe unaona mimi natumia simu ya macho matatu, unajua imetoka wapi? Eh? Simu imepigwa hii kwenye Nengatronics, nimeletewa mimi. Uone jinsi mtu anavyonipenda, mtu anavyonijali. Afu unakuja tu unaongea ongea. Bro, use your common sense. Ah, unaboa bwana. Wewe unajua mapenzi tu yanakuja kuja unaingilia, oh sijui unakaa hapo kwenye kidimbwi nini? Kidimbwi na simu ipi na samani? Sina kuuliza wewe, kidimbwi na simu ipi na samani?
Hata kama mapenzi gani hayo unanitia aibu ndugu yangu. Mambo aibu, angalia watu watatuchukuliaje. Sio watasema jamani pacha mmoja kadata kisa nani Nandi.
Wewe ujue una akili, unajua African princess huyu, African princess huyu ujue.
Brother, mimi nilikuwa nakuheshimu, utanifanya nikuvunjie heshima sasa hivi. Mambo unafanya mambo ya ajabu, hebu tuondoke nyumbani.
Mimi hapa nakwambia wewe utakuja kuongea na simu yako bro, utakuja utanimind.
Bwana wewe, mimi siwezi kuongea na simu kama hivyo, upumbavu unaofanya huo.
Brother, utakuja utanimind.
Tuondoke, tuondoke.
Mimi siwezi kuondoka, nitaondoka ninavyotaka, usinipangie. Wewe unanivuta kama nani? Unanivuta kama nani?
Kama ndugu yako.
Ah, basi nenda nakuja.
Ah, fanya basi paka.
Achana naye huyu mjinga mjinga tu hapa kaja ananiona mimi na enjoy maisha yangu na pass time tu hapa basi.
Brother, hebu twende, una pass time nini?
Nakuja.
Tuondoke, unakuja ndo nini? Twende.
Utakuja kumind wewe.
Twende, twende, tangulia huko, tangulia huko.
Acha ujinga wewe. Ah.
Ndugu yangu leo umeniletea miayusho yani Nikuache nini umeniletea miayusho pale mbele ya watu?
Niache. Babu wewe mbona unaingilia mahusiano yangu? Mimi nishawahi kuingilia mahusiano yako? Nakuuliza, nishawahi kuingilia mahusiano yako?
Hujawahi kuingilia mahusiano yangu lakini sio kwa mambo uliyofanya pale. Wewe kama mtoto mdogo rafiki yangu mambo unayofanya.
Brother, mimi niwe mtoto mdogo, nisiwe mtoto mdogo, wewe kuhusu. Kwani wewe nini kimekusibu pale? Eh? Ungekufa? Ungekufa?
Sikiliza, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hata kama ndiyo mapenzi, sio pale kwenye dimbwi ndugu yangu. Umeshindwa kuja nyumbani kuongea na simu?
Kwa hiyo unatakaje? Eh? Unataka nikwambie niko kwenye dimbwi pale naongea na simu, si ndio?
Si ndio? Kwani nimejionea mimi mwenyewe kwa macho yangu?
Ah, nimegundua unaonea wivu kwa Nandi, si ndio? Loser mkubwa wewe. Achana na maisha yangu.
Sio loser. Sikilize, mimi nikiona tena umefanya hivyo nakamata simu naipiga chini.
Blaza, mimi nakwambiaje? Wewe unajifanya kishambenga kwenye maisha yangu. Mimi utaongea naye na mwanamke wako blaza, ama zako ama zangu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hata kama wewe unasema mimi nitaongea, mimi huwezi kunifanya nini ukanikuta nafanya upuuzi kama ule. Yaani mimi unikute naongea na simu eti kama vile nabembeleza nabembeleza.
Sawa.
Ongea na simu.
Blaza, kuimba kupokezana, mimi si fala, mnaona mimi mjinga, nitakujaza wewe chali.
Sikiliza, sikiliza, na mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi gentleman, huwezi kunikuta naongea na simu kitoto. Ukinikuta naongea kitoto, ama zangu ama zako, fanya chochote unachokitaka.
Baridi, mimi siongei wala nini. Nikikukuta ndio utajua kama TV video au kompyuta. Bwege wewe.
Unapenda penda kiboya. Mambo rahisi tu. Wewe unaenda kuongea na simu kwenye dimbwi kama mtoto mdogo. Mambo hayo afanye mdogo wako Asumani. Nataka kuleta mambo ya kizamani hapa.
Acha kunifuatilia na maisha yangu, fuata maisha yako.
Nakufuatilia nini? Mimi nakwambia ukweli, hayo mambo unafanya ya kizamani.
Boya wewe.
Ah. Shanikera kwanza. Ngoja niende zangu mimi.
We pacha, mwenzio yuko wapi?
Ah, mimi niligombana naye pale jioni mchana ile sijui tu wakati tunarudi, kwani ukusikia ndani? Kaenda huko sijui kaelekea wapi. Nilikuwa ni boa kama nini, muda wote hapa tulikuwa tunazozana. Mimi nikajua uko macho kumbe umelala. Sijuage bwana mimi huko.
Nikwambie kitu. Yesi ndio nilikuwa nakusema eh. Nimemkuta pale anaongea na simu kama mwehu.
Ah?
Ndio.
Umemkuta pale anaongea na simu kama mweu?
Eh.
Kweli anko?
Ndio.
Nikikwambia twende tutaenda?
Ndio.
Ama kweli nimeamini siku za mwizi ni 40. Shukran sana anko, nilikuwa namtamani sana. Hem, twende. Twende nipeleke, ongoza, ongoza.
Wenzenu jamani. Please nakuomba, mimi nakupenda kweli tena haki ya Mungu nakuahidi siwezi kukutesa, nikutese mimi, nikikutesa naomba nife. Mimi nakupenda mwenzio wewe. Yaani hapa mwenzio sinyi wala siri. Mapenzi yamenikamata hapa. Yaani niache kukupenda yeye nimpende pacha yangu na nikasema kitu kama hicho. Wewe unavyojua mimi ninavyokupenda, haki ya Mungu tena mimi niko tayari kukupa chochote. Hata maisha yangu niko tayari mimi kukupa. Sikiliza basi. 200,000 sina Rose.
We mpuzi, 200,000 una? 200,000 una, kwa hiyo unataka hey, ama kweli ukistaajabu ya Musa unaona Firauni. Wewe ulikuwa unaniambiaje mimi pale?
Mimi nimekwambiaje?
Ulikuwa unaniambiaje mimi kule kwenye kidimbwi? Eh? Wewe hapo unafanyaje?
Sasa mimi hapa nilikuwa nakojoa.
Unakojoa hapa eh? Wewe unakojoa kwa uchuchumaa wewe mwanamke? Unakojoa kwa uchuchumaa wewe mwanamke? Oh, nakupenda zaidi ya pacha wangu, 200,000. Wewe unalalamika una hela hapo unaitolea wapi? Eh?
Ah, wewe ibidi.
Hakuna, nakuuliza unaitolea wapi?
Kwa hiyo huyu ndo kakuleta, si ndio?
Sio kanileta mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Ulikuwa unaniambia mimi siku ile pale. Sio nini nani, ongea na mimi, usiongee na mtoto. Si unanielewa? Blaza, ndio maana ambaye usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Sasa lakini ungebidi unisikilize nilikuwa nafanya nini?
Una ninja kuniambia? Kwani sijakusikia ulikuwa na flow hapa? Sijakusikia ulikuwa na tamba?
Kumbe mlikuwepo hapa muda mrefu.
Ah ah, hatukuwepo muda mrefu tuliayuka. Yayu. Wewe mtoto mpuuzi sana, usimuoneshe Asumani, ongea na mimi.
Asumani.
Eh? Nilikwambia utajaa na umejaa. Kiko wapi sasa?
Ah, sasa mimi nilikuwa namwambia Rose alikuwa kafiwa na baba yake.
Hapo ulikuwa unaongea habari za msiba.
Eh.
Msiba kuna I love you, eh? Msiba ndio kuna mambo ya hela nitakutumia, sina hela nitakuonga mpenzi.
Mimi nimesema namtumia hela.
Ah, nani kasema sasa?
Mimi nimesema namtumia hela.
Basi mbuzi alikuwa anakula majani hapa kasema. Nani kasema kama sio wewe? Naomba ifimbo Asumani.
Ah, sasa fimbo imekuja kufanya nini sasa?
Wewe hapa mimi nataka nikuoneshe kwamba hiki unachokifanya wenzio wakati wanafanya kitu usiwaingilie. Si unanielewa?
Lakini ngoja basi nikwambie kitu kimoja.
Ah, sema nakusikiliza.
Mimi hapa sawa nilikuwa naongea na simu, lakini sikuwa namaanisha hivyo. Asumani wewe ndio yote
Unanidanganya. Ah, tunarudi tena kwenye adhabu. Kwa nini unadanganya? Kwa nini unadanganya?
Sikiza basi nasema kweli.
Ah, sema kweli ulikuwa unafanyaje?
Mimi nilikuwa naongea na Rose.
Rozi nani?
Rozi Rozi
Rozi kwenye Titanic eh? Ah, sema kweli.
Sio.
Rozi nani? Kichimbo kinacheza hiki.
Ngoja
Ah, Rozi nani?
Rozi Rozi Ndauka.
Ndauka Rozi nani? Ah, Ndauka. Kwa hiyo unaimba gospel ya siku hizi.
Basi basi basi.
Unaimba gospel?
Nasema ukweli.
Ah, Rozi nani?
Rose Muhando.
Rose Muhando. Ah. Wewe unaimba gospel siku hizi.
Basi nasema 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 na
Ah, sema Rozi nani?
Rozi mchumba wangu.
Nyoko, Rozi mchumba wako eh? Eh? Ah, wewe pale mimi nilikuwa nikiongea nilikuwa naongea na nani?
Wewe si unaongea na nani wewe?
Na nani? Hapo unaongea na Rozi. Kwa hiyo ngoma draw.
Ah ah, mimi sikiliza basi, naomba nikuulize swali moja, sawa?
Sasa kwa nini unapenda kuingilia watu? Eh, uliza.
Naomba nikuulize swali moja.
Leo tutapigana hapa, uliza.
Ngoja basi, nakuuliza swali moja. Hapa wewe kakuleta nani?
Kaleta kwani wewe unaleta nani? Kisio kiumbe huyu.
Asumani, wewe ndio umemleta huyu?
Aka sijamleta mimi, kaja mwenyewe na Google Map.
Hii Asumani, Mungu anakuona wewe. Google Map makaburini, tangia lini Google Map yakaonesha makaburi? Mimi sipendi tabia yako ya umbea umbea Asumani, sipendi. Nitakuja nikuzingue. Wewe umeona hujalizika mpaka umlete. Unajua mimi nilimfanyia nini juzi mpaka akaja kunifuma hapa?
Kwani hujaona sehemu ya kuongea na simu mpaka uje makaburini?
Achana naye Asumani, huyu kanasa. Mimi nilimwambia ipo siku utakuja utanasa kwenye mitego ya madenge. Leo kanasa. Eh, kaumbuka leo, kaumbuka. Mimi aliniazilisha pale njiani, kanikuta anaongea na mtoto Nandi nini, matashtiti amezidi, eh, kanikuta nimekaa kwenye bonge la ndinga nini, nimekaa nimeweka kishoka, eti ananijazia watu. Leo hii hapa tumemkuta makaburini, tafikiria na oda ya kuchimba makaburi. Wewe hapo mimi nakwambia umenasa na mimi nitachoenda kukifanya leo hautaamini. Hiyo simu si unaikaga juu ya kabati hiyo, utaona wewe.
Pacha simu yangu achana nayo. Masuala simu yangu inakaa juu ya kabati, naomba achana nayo. Asumani, umeona wewe yote ndio umeyataka haya.
Sio Asumani kayataka, wewe ndio umeyataka. Kwanza inuka hapa, naona unanichanganya akili. Inuka.
Ah, pacha sasa mimi kwa
Nisikilize vizuri. Wewe hapo umeshalimbwanda, mimi hapa nalimaliza. Anayeanza siku zote haonekani, ila sisi tunaomaliza ndo tuna bahati mbaya.
Bwana sikiliza, simu yangu achana nayo. Mimi kama kushalipiziana tushalipiziana.
Babu, hili linaanza kama picha la Kikorea, linaanza ha, linaisha ha. Umelitafuta. Safi sana dogo. Wewe njoo hapa.
Umeona umenitafutia mabalaa. Mimi muda wote nilikuwa nimekaa hapa na relax zangu, umekuja umeleta dharau. Maana hizo zoleta dharau. Mimi nilikuwa nimekaa hapa naongea na shemeji yako, unakuja kwenda kuchomesha mahindi. Nani kaenda kuchomesha mahindi kama sio wewe?
We tena unikome, mimi sina tabia hiyo ya umbea.
Sasa pacha yangu kajuaje kama mimi niko hapa kama sio wewe mnafiki? Huo unafiki, mimi sipendi watoto wanafiki. Mimi nilikuwa nimekaa na enjoy na kula good time yangu, umeenda kunichoma. Ona sasa mpaka kaenda kunilipizia kisasi, atakuja kuchukua simu yangu. Sasa mimi akichukua simu yangu ama zangu ama zako. Unajua simu mimi nimenunua bei gani ile? Kariakoo unajua inauzwa bei gani? Au unakuja kuja tu kuleta umbea, unatoka huko from nowhere kama kipikipiki posta, unakuja kuyamaliza yote. Mimi mtoto mwenye tabia hizo sitaki. Nitakuja nikubane na mapaja nikufinye au nikuchome na moto. Uungue ndo akili kukae sawa. Mi tabia hiyo sipendi Asumani. Huo ombe ombe wako kama unafundishwa huko basi achana na mimi.
Sasa